This evening's debate.
Kamati ya kusimamia midahalo ya rais imesema mabishano yaliyotokea kwenye mdahalo huo inaonyesha kuna haja ya kuimarisha utaratibu na kuhakikisha majadiliano yanafanyika kwa mpangilio mzuri zaidi. Kamati imempongeza Chris Wallace, mwandishi habari wa kituo cha televisheni cha Fox, kwa namna alivyoonyesha ustadi kudhibiti mdahalo na kumtahadharisha Rais Trump mara kadhaa kwa kutoheshimu kanuni zilizowekwa kwa ruhusu wagombea kujibu masuala yao bila ya kuingiliana kati.
This is a left-wing problem. This is radical left.
Will you shut up, man?
Doug Holcomb, mfuasi wa Biden, amesema ni tukio la kusikitisha kwa demokrasia Marekani na nchi kwa ujumla.
I thought Joe held up very well. I think he
Nilidhani Joe alifanya vizuri. Nilidhani alijaribu kuzingatia juu ya mada na kujibu maswali moja kwa moja, lakini kila mara rais akipata nafasi alimuingilia kati, na yeye alijaribu mara nyingi kumpuuzia.
Anthony Evans, muungaji mkono Trump, ameridhika na jinsi rais anavyofanya kazi, lakini anakiri mdahalo haukuwa mzuri.
All in all, I think that Donald Trump is
Kwa ujumla, ninadhani kwamba Donald Trump anafanya kazi nzuri katika kila kitu. Kuhusu mdahalo wa jana, ulikuwa balaa tupu na haujapangwa vizuri.
Majadiliano kuhusu janga la afya, ufufuaji wa uchumi na mvutano kuhusu ubaguzi wa rangi yaligubikwa na matusi na kuingiliana kati na hata mambo yaliyoshtusha Wamarekani wengi. Jennifer Mercieca, profesa wa mawasiliano ya siasa katika chuo kikuu cha Texas A&M, ameiambia Sauti ya Amerika kwamba demokrasia iko hatarini.
The kinds of things that we saw last night in the debate.
Mambo tuliyoshuhudia Jumanne usiku wakati wa mdahalo ni aina ya mambo ambayo yanapromosha demokrasia. Hilo kwa hakika linahatarisha demokrasia yetu, na tumeweza kuona kutokana na jinsi viongozi wetu wa kisiasa wanavyozungumza baina yao.
Kila mmoja kati ya Trump na Biden waliorudi katika kampeni zao siku ya Jumatano wamedai wameshinda kwenye mdahalo. Kampeni ya Biden ikitoa tangazo la matamshi ya Trump yaliyokuwa na utata, huku kampeni ya Trump ikidai kiongozi wa mdahalo na vyombo vya habari vimemwonea Trump na kwamba Biden ni dhaifu. Kwa upande wao, wachambuzi wanasema mdahalo huo huenda haujabadili mawazo ya Wamarekani wengi ambao baadhi yao wameshaanza kupiga kura katika majimbo mbalimbali. Abdu Shakur Abud, Sauti America.